Shout out to PTV, au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Ndugu yangu, tuko katikati ya Meka na tunashangaa kwa sababu wakati ibada inafanyika, ndugu yangu Sultani, hizi ni mabilioni za gold ziko hapa hivi. Hizi ni duka wanawacha vile iko, wanaenda kuabudu. Kuja uone hizi. Kuja uone. Hizi ni gold, pure gold, eh? The pure gold this. Pure gold, eh?
Dhahab, 25 carats.
Yeah. I mean no, 21 carats.
20, 21 carats.
Pure gold, hizi bracelets, nini, pete za mchumba za kila pahali, hizo ni pete za mchumba, zile ni nini? Zile ni necklace, eh?
Necklace.
Necklace pure gold. Pure gold from Mecca, eh?
Na hazijafunikwa na chuma wala nini.
Na hazijafunikwa chochote. Watu wakikuja hapa Sultan wanakuja kama wamefanya nini? Wanakuja wanaomba, wanawacha hizi vitu zote wanaenda. Angalia hizi ni bracelets za gold.
Bangles.
Bangles. Hizi ni bracelets za gold hizi, eh? Hizi ni bracelets za gold. Hizi kama unadhamini mtu, kama hapa nataka kuna mtu ambaye anamdhamini itabidi nimtumie. Nachukulia bibi. Mulika hapa Sultan, eh? So tunasema hivi. Taifa ambao inaogopa Mwenyezi Mungu ni taifa ambao imenyooka. Jameni, huyu mtoto mdogo
Wako na miaka kama 3
Jameni, huyu mtoto mdogo amejitokeza kufanya kazi ya Mungu. Hapa tuko msikitini.
ndani ya msikiti hapa.
Tuko ndani ya msikiti. Inua huko waoneshe wale pembeni. Tuko ndani ya msikiti. Na msikiti ambao ni huu ni rika mtoto wangu.
Salamu alaikum. Kaifa? Ay, استنى. ما اسمك؟ ما اسمك؟ Anas. Mashallah Anas, barakallahu fik.
Mashallah. Mashallah.
Anasema jina lake anaitwa Anas.
Anas. Anas. Jamani, mtoto mdogo ananimwagia chai yako hapo msikitini. Slowly, slowly.
Pole pole. Kama umruk? Anas, kama umruk? 4 sanawat am 3? 3. Mashallah, barakallahu fik.
Mashallah.
5? Shukran.
Shukran, eh? Bye bye. Huyu ni mtoto mdogo, sikiliza hapa Sultani, eh? Huyu ni mtoto amejitokeza kuleta chai, tusai tunaabudu tuko kwenye msikiti, analeta anagawia watu chai. Mtoto mdogo ni kama miaka 2. Ameenda amepika chai, analeta anagawia watu.
Huyu ni miaka 3 na 4, between 3 to 4.
Ni kama miaka 3 na analeta, amechukua, ameenda amechukua majukumu, ameenda nyumbani, analeta chai kila mmoja kusabu watu. Sasa Mungu anabariki watu kama hao. Mtoto mdogo ameanza kujua, mzazi wake anapata baraka, yeye anapata baraka.
Hata mzazi wake anapata baraka.
Huyu mtoto anajua maneno ya Mwenyezi Mungu kama bado yuko mdogo. Jamani, tuzingatie sisi wazazi, nawaomba, ninawaomba, ninawaomba.
Tufundishe watoto malezi mazuri.
Nataka uniangalie wazazi, nawaomba tafadhalini. Huyu ni mtoto ambaye amelelewa kwa malezi ya kuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu. Badala ya kuenda mnafanya vitu ambazo hazifai, watoto tusukume watoto wetu waende kwenye nyumba za ibada ili tulee watoto ambao wana hofu ya Mwenyezi Mungu. Umenipata Sultani, ama kuna jambo nataka kumalizia? Sema.
Mimi nimeguswa sana kiroho na nafurahi wewe haya mambo unayatambua mwenyewe hata bila mimi kukwambia.
Ndio. Yes. Yes.
Kumaanisha ndani ya roho yako kuna vile uko na imani kubwa ambayo mimi nataka sana watu wajue.
Yes. Yeah.
Nataka sana watu wajue.
Hii inaitwa Marriott, JW Marriott.
This hoteli
Hapa ndo tunatulia Sultani. Hii inaitwa Double Tree Hotel. Alafu hii ndio hotel nyingine pia ni 7 star ambazo ziko hapa hivi.
Hilton iko hapa pia.
Oh, Hilton ndo hii. Hii ndo Double Tree.
Na hiyo ni Marriott nyuma.
Alafu hii inaitwa Marriott. Sasa yote wameweka pale pamoja. Alafu ile ni Clock Tower, eh?
Clock Tower.
So yote imewekwa pale pamoja. Kitu ya kushangaza na ni Sultani, eh? Ni ya kwamba iko karibu na msikiti.
Msikiti ndio huu hapa. Hii mjengo ni msikiti.
Tena tuwaoneshe, njoo, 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 tena tuwaoneshe. Tena tuwaoneshe msikiti. Njoo tuvuke. Njoo tuvuke. Twende. So pale ndo msikiti iko. Yaani kila mtu ambaye amekuja hapa, Sultani.
Kwa anayejua Maka anaelewa.
Yaani kila mtu ambaye amekuja hapa, kitu kinanishangaza, mtu yote mwenye amekuja hapa, amekuja sio kwa shughuli nyingine yoyote. Ni kwa shughuli ya kukuja kufanya nini? Maombi. Hii ni mji mtakatifu Ambao Sultani atatuambia, waambie wa explainie.
Sacred City. Hilton ile pale.
Oh, hizo pale ile.
Ile Hilton.
Ah, ile sio oh.
Ah.
Na waambie kidogo kuhusu, just give them a brief about penye tunaenda. Waambie. Waambie.
Oh, sasa hapa tuko njiani, in fact.
Waambie.
Pale tupo hapo ubavuni kwangu ni Hilton Hotel, ndio hapa hatukuja kuonyesha hotel. Lakini sasa tuenda tuko Haram.
Ongea na
Tunaenda Haram. Haram ni mahali ambapo ndio the most sacred land in Islam. Tunaenda Al-Kaaba iko hapo ndani. Hapa swala moja ukiswali ni sawa sawa thawabu yake na 100,000.
Aha.
So tukishamalizana na hapa tuko kwa siku 7.
Yes.
Na dua zile unaweka sana sana, nafurahi unapigia sana dua wa Tanzania na sijui unawapenda sana safari.
Na mandugu zetu wa Kenya, wa Uganda, East Africa.
Na Wakenya unaona unawapenda. Mimi nashukuru sana kuona hii safari yako, na nitaeleza ambao hawamjui CASSYPOOL, nitaeleza uzuri wako na utaniruhusu ujue ubaya wako pia nitamsema.
Ah, jamani usiseme uba wangu bwana. Uba wangu nini ndugu yangu?
Utaniruhusu tu.
Ah, sema tu.
Si leo. Sasa hivi tukimbilia swala.
Sasa Orlando ile pale tunaingia kwenye mosque. Tunakimbia kwenye mosque.
Sasa tukiingia sasa baadaye huko saa 3 tuongee tena.
Yes. Basi shughuli ni ya kwamba tumekuja kuabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu.
Kwanza cheki.
Ile ni gani ile?
Hey bro, hiyo hata sijui unashangaa tu. Jamani yetu ndio hiyo.
Tunashukuru sana ndugu yangu. Yaani ona vile inapendeza, ona.
Hiyo view.
Ona pale ameweka vile kunapendeza ndugu yangu.
Subhanallah, hapa tunaochukua msikiti kwa juu. Na sasa hapo utaona Al-Kaaba.
Hebu tu
No, Al-Kaaba hapo uioni.
Ona vile kunapendeza.
Iko ndani, iko ndani.
Mashallah. Mabasi unajua wewe unasemaga uko na basi, oh, sijui tuko na basi za kwenda Mombasa. Hii ni basi ni kama inatoka hapa inaenda Kawangware. Yaani hizi ndio inatembeanga huko kwa Makawangware za huko.
Oh.
Unaona vile basi ya kimataifa.
Ah.
Hii ni basi iko na air conditioner, rudi nyuma bana. Iko na air conditioner, iko na kitanda, iko na TV.
Choo pia eh? Iko na choo?
Choo iko kwa flash. Hii ni 5 star ndugu yangu, unaona ndio nikuonesha tena.
Oh.
Njoo. Iko na milango ngapi?
Ah.
Mlango wa kwanza ni hii. Na mlango wa pili ana na bondo. Hapo mlango wa njoo. Njoo.
Hii ni VIP.
Njoo. Hii GMX mulika. Hii GMX.
GMC.
Inaitwa James, GMC. Hii ndio taxi.
Oh, ndio gari umekuja nayo?
Hii sasa ndio gari inanibeba nikiwa hapa round bwana.
Ah.
Hii ndio gari inanibeba nikiwa round.
Ah.
Mimi kama incoming governor wa Nairobi, hii ndio gari inabebwa na heshima. Sasa heshima ndugu yangu, hiyo GMC ngoja kata bana. Hali aje? How are you? Uko vipi? Nashukuru bana. Hii ndio gari ambayo no. Kuna ingine hapa. Kuna ingine hapa. Unaona vile ni gari gani? So hiyo gari ni ya mbele, hii ingine ni ya nyuma, hii ni GMC. Ona vile GMC iko sawa. Ona vile GMC iko sawa hii. Hii ndio gari ambayo inabeba CASSYPOOL. Yakub Maalim Weli. Mlika hapa. Yakub incoming governor Nairobi.
Gavana mwenyewe.
Mashallah.
Asante sana.
Waxaa waaye wax maanta waxaan la joognaa walaalkanaga Onyango oo diinta islaamka soo galay oo maasha Allahu tacaala Ilaahay hidaayada iyo nuurka u gartay ayaa la joognaa, asagoo cumradiisa soo gutay, oo niman walaalo ah ay cumradaas ay ka soo bixiyeen.
Yeah.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Hotelka 33 ayaa la 33 hotel yako inaitwa 33,
Ehe. Kisha maneno.
meeshaas ayaa la dejin doonaa insha Allahu tacaala. Khayr Allahna waafajiya annagoo dhan, isagana allahuma thabithu ya rab, Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta ku sugo.
Amin, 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 amin.
Amina, Amina.
Aamiin.
Yaani wewe ona Adona kwa hapa. Toka gari sikugonga ya Adona wewe Jerere wewe. Napenda kuita hiyo jina Adona eh.
Kabisa.
Na nimefurahia sana.
Asante sana
Mimi unajua mimi ni kijana wa Maalim Weli, Abdi Weli.
kabisa kabisa, Maalim Weli kabisa.
Naitwa Yakub Maalim Weli. Mwambie kitu kwa Kisomali.
Waxaa waaye walaalkanagu waa Yacquub Macalim Weli ayaan la joognaa maanta insha Allahu tacaala, oo magacaas isaga uu la baxay. We mwenyewe ukapenda hiyo jina Yaqub Maalim Weli, au sio?
Abdi Weli ni babangu.
Oh, masha Allah, masha Allah, asante sana.
Ni babangu. Sasa ya, asante walai. Tunashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumefika salama. Mambo yanazidi kusonga kama dawa eh? Yes.
Yeah. Hebu kuna
Bro, hiyo ni washroom, my friend. This is washroom.
washroom.
This is not another bedroom. This is washroom. Ya habibi, kaifa kant.
Ah, tumeingia. Mungu anazidi kuwa mwema. All right.
Look here, what you have.
All right. Ah. Lakini wangefaa kuandika Yakub Maalim Weli. Yakub Maalim Weli. Hii maneno ya Kevin Onyango Odhiambo hii itabidi sasa Sultan tubadilishe hii. Wakili abadilishe ama unaonaje Sultan?
Oh, tukuchukulie ID ya
Mbona usemi chochote mwanangu? Itabidi tuongee na wakili mgani? Ah, tuongee na wakili anaitwaje yule? Ule mkubwa wakili wa Msomali yule mkubwa anaitwaje yule? Hey, yule basi tunataja tu yule si ndugu yetu kwa imani shehe.
Msitaje majina. Oh.
Abdi Nasir.
Oh, Abdel Nasir.
Abdi Nasir.
Oh.
Tumempa kazi. Ah, ile ni Marriott pale.
Bro, tuko jirani na Marriott hapa hii ni Hilton.
Aha.
This is hiyo ni Hilton.
Oh, hii ni Hilton. Hebu mulika.
Bro. Hiyo ni Hilton.
Aha, masjidi iko wapi?
Masjid hii hapa, unaona nyuma hii Marriott ni msikiti ile pale, si ndio hii?
Ah, ndio ile pale. Pale.
It's just a walking distance, bro. You can see.
Ah, lovely, lovely.
After this building is mosque.
Yes. Oh, it's mosque.
So unaona the Marriott. You have a nice view here.
Very nice view. Tunashukuru Mwenyezi Mungu. Miaka nenda, miaka kalenda, miaka rudi, tumepata nafasi ya kupata nafasi kama hii. Na vile tumesema hatujakuja kwa vacation, hatujakuja kuona wanyama, hatujakuja kuleta familia ama kuogelea. Tumekuja kutafuta uso ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ndo tunaingia kwenye hoteli, tukitoka kwa hoteli sasa, ngoja. Imefika saa ya swala, usonge bwana. Unajua tayari imefika time ya kuswali mwanangu. So
Kibla huwa inawekwa hapa juu, ndio hii. Hii. Si unaona hii mshale? Let me show you. You see this one?
Nimeona imeelekezwa huko. So Sultana, Ujue hii inaitwa Double Tree.
Sasa
Double Tree.
Hilton double three, okay. Double three.
Double Tree ni 7 star hotel, eh? Ona baba, huku sasa sisi tunajua kama tunavaa slippers, share, angalia slippers. Angalia slippers share. In Double Tree tunashukuru Mwenyezi Mungu. At least tuko hoteli ambayo ni ya kifahari. Muliko huko kwingine watu kimpango. Tunashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuko hapo tunataka kucheck in. Unaona? Tuko tunataka kucheck in, eh? Tunataka kucheck in kwa hiyo hoteli. Mashallah. Nashukuru Mwenyezi Mungu. Sultan, umeona hoteli vile ni bonge la hoteli?
Alhamdulillah, this is an experience that I never even thought about it, but I thank God so much.
Yes. Sasa jua hivi, hatujakuja vacation. Wala hatujakuja kuona wanyama. Wala hatujakuja kujiburudisha na kuogelea. Tumekuja kutafuta uso wa Mwenyezi Mungu. Na nimeshangaa sana hoteli imejaa na imejaa na watu ambao ni matajiri ambao wamekuja umra, wamekuja kuomba Mwenyezi Mungu. Jamani, tujifunze kutafuta uso wa Mwenyezi Mungu. Sultani, Sultani.
Alhamdulillah, alhamdulillah, thumma alhamdulillah.
Alhamdulillah, yeah. Hapa tulikuja kupumzika, kwenda kuomba, kuswali, kurudi. Na swali na kurudi. Sema kitu nyuma ya kamera Sultani.
Nashukuru mwanzo kwa fursa hii ndugu yangu na ushirikiano wetu, na inshallah Mungu atatufaulisha na tuweze sana kuombea wenzetu wapate hii nafasi na hata zaidi, kwa sababu ukimpendelea mwenzako mema na wewe unapata zaidi.
Zaidi. Mimi naweza kusema hivi, nashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunipa fursa hii. Nashukuru mandugu zangu kwa imani. Nashukuru wale ambao tumetembea nao kwa imani, wengine sitawataja jina. Nashukuru sana sana sana. Na naweza kusema hivi kwa kumalizia ni ya kwamba tuwe watu wa kutafuta uso wa Mwenyezi Mungu. Shughuli ambayo imetuleta hapa sio shughuli ya kukuja kuogelea, kuona wanyama, kujivinjari na familia. Tumekuja ili tutafute uso ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wanatoka hapo wakienda msikitini, wakimaliza wanarudi hapa. Tuzidi kuomba Sultani, tuzidi. Na leo tunasema hivi, leo tunawapa nafasi. Nenda kwenye inbox yangu, kama unataka nikufanyie dua, nitakufanyia nikiwa hapa.
Shout out to PTV Au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.